Wawili wakuu ambao wako mikononi mwa polisi wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki ijayo. Baadhi ya waliohudhuria mazishi hayo wametaja mauaji ya Osinde kama usaliti wa hali ya juu kutoka kwa wale ambao waliowaamini. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Walifika katika makao haya eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru, kumpa mkono wa buriani mwenda zake Tom Mokaya Osinde. Osinde anadaiwa kuuawa na wafanyakazi wake nyumbani kwake hapa Nakuru kabla ya mwili wake kutupwa Mto Gucha, kaunti ya Migori, na gari lake kuachwa kaunti ya Narok. Afisa wa uchunguzi wa jinai eneo la Rongai, Donata Otieno, alikuwa miongoni mwa waombolezaji akiahidi kuwa uchunguzi umebaini wahusika wakuu katika mauaji hayo ya mwezi uliopita.
We are working around the clock, and already we have what we call in Latin words prima facie. Our case we have established beyond reasonable doubt. And the culprits, let Madam Susan not to worry. Everything is in place.
Donata amesema kuwa maafisa wenzake wanakamilisha uchunguzi kabla ya kuwafikisha washukiwa hao mahakamani wiki ijayo.
It's just a matter of now typing the file, getting results from the experts, and arraigning the suspect before court.
Wake zake wawili Osinde wamemuomboleza wakimtaja kama mtu wa kutegemewa na familia pamoja na jamii iliyoishi karibu naye.
No one could have prepared us for your departure from this earth. You were gone too soon. Even so, we are left with good and positive thoughts about your life. And as a dedicated friend, a mentor, and a dad.
I, however, ask God, who is my refuge and my strength, to help me fill Fred's very big shoes in continuing to steer this family in the direction he desired. I am, however, comforted by the words in the Bible from the book of Isaiah 41, verse 10.
Marafiki na jamaa wa karibu wametaja mauaji ya Osinde kama usaliti wa hali ya juu kutoka kwa watu waliowaamini.
Tom aliuawa. When I see the body of Tom friend Mokaya, my friend here, this is a case of betrayal of trust.
The why. Si ndio hiyo ndio swali kubwa? The why. And hopefully once these matters come to court, the question of why will then be answered.
I wish to call upon those tasked in safeguarding life to speed up the investigations and bring to book all those that were involved.
Washukiwa wawili wa mauaji haya wanatarajiwa kufikishwa mahakamani tarehe 19 mwezi huu. Ken Gashuhi, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Wakenya.